Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mtazamaji wa Drama TZ, hii hapa ni update mpya kabisa, ni update ya moto, nikaona nikusogezee. Hii bwana inahusiana na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Shilole au Shishi Trump. Anakwenda kwa majina mengi, Shilole, Shishi Trump, Shishi Baby, Shishi Kiuno. Namzungumzia Shilole. Shilole ni moja kati ya watu au mastar, ma celebrity ambao kwa kweli Shilole ni mcheshi sana na watu wengi sana wanampenda. Hata mimi mwenyewe personally namkubali sana Shilole kwa sababu ni mtu ambaye anajiamini, ni mwanamke anayejituma, mwanamke mchapakazi, mwanamke ambaye anafanya kweli, yani atishi. So ni kwamba Shilole bwana, ni kwamba anafanya kitu ambacho kile anapojisikia, yani haogopi, yani hivyo. Ni ndio maana hata wakati mwingine huwaga anatumia nafasi anayopewa kuzungumza Kiingereza. Bwana anapenda sana kuzungumza Kiingereza japokuwa bado hajanyooka kwenye Kiingereza, lakini huwaga anazungumza na ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wanaenjoy kumsikiliza Shilole akiwa anaongea Kiingereza. So kitu ambacho kimetokea siku ya leo ni kwamba amekwenda mpaka kwa Diamond Platnumz pale Mbezi Beach, na ambapo alikwenda pale kwa ajili ya kudeliver. Ameenda pale kupeleka, yani maana kama unavyofahamu kwamba Shilole ni mfanyabiashara mjasiriamali, ana biashara yake ambayo inafahamika sana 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 hapa town, na amekuwa akihudumia au akitoa huduma zake kwa mastaa wengi sana. So hiyo pia imetokea mpaka kwa Diamond Platnumz siku ya leo. Ni kwamba Shilole na kampuni yake au na biashara yake kubwa kabisa ya chakula inayofahamika kwa jina la Shishi Food, ni kwamba bwana Shilole bwana amepeleka chakula pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa alipofika pale akakutana na TIFFAH na ZARI the Boss Lady. So TIFFAH kama tunavyofahamu ni kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz, na kiukweli ni kwamba TIFFAH bwana amekulia sana kule South Africa na mama yake, na ni kwa muda mrefu sana sasa hivi amekaa huko, amekaa sana South Africa kwa muda mrefu sana kiasi kwamba TIFFAH amezoea Kiingereza. Yani TIFFAH ni mtu ambaye anapiga ung'enge tu mwanzo mwisho, yani anavunja yai vibaya sana. So ni mtoto ambaye kiukweli hajazoeshwa kabisa kuongea Kiswahili, lakini anajaribu jaribu nadhani, lakini sana sana ameshazoea kutumia lugha ya Kiingereza. So kama unavyofahamu Kiingereza na Shilole lazima kuwepo na vitu fulani vikuwe, kuwe na comedy moja nzito sana. So hicho ndo kitu kilichotokea. Kama ulivyocheki hapo mwanzoni nilivyokuwekea hizo clip, ni kwamba Shilole alikuwa anajaribu kupiga story na TIFFAH, anajaribu kupiga story na ZARI, lakini sasa TIFFAH ndiye aliyemtoa jasho na yeye mwenyewe amekili hilo. Yani ni kwamba TIFFAH alikuwa tu anamsikiliza anajibu, lakini sidhani kama vile walikuwa wanaelewana, kwa sababu Shilole alikuwa anabananga baadhi ya vitu vidogo vidogo vya hapa na pale, lakini alijitahidi sana kiukweli. Mimi nimependa sana kitu ambacho Shilole amefanya. So kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo ni kwamba Shilole bwana amepost, ameweka post ya video akiwa amembeba TIFFAH na walikuwa wanapiga story kuhusiana na chakula na vitu vingine kama hivyo. Sasa TIFFAH alikuwa kama vile hamuelewi elewi, lakini mwisho wa siku baada ya kuposti Shilole aliweka caption pale ambayo inasomeka kwamba mdogo wangu Diamond Platnumz, TIFFAH kanitoa jasho la nywele. ZARI the Boss Lady, natumai umeenjoy my food kutoka Shishi Food. So ni kitu ambacho amezungumzia kwamba amemwambia pale mdogo wake ni Diamond Platnumz, mwanae bwana TIFFAH huko amemtoa jasho la nywele. Kuna watu hapa wamekuja ku comment ikiwemo Esma Platnumz ambaye yeye ni dada wa Diamond Platnumz, ameweka emoji za kucheka sana pale. Shilole akaja akamjibu, unacheka, unanicheka ndugu yangu. Diamond mwenyewe pia alikuja pale akacomment na yeye pia akaweka emoji za kucheka sana, akasema sema nimepambana. Bila kumsahau huyu hapa anafahamika kwa jina la Josh, anaitwa Johnson, anaitwa Gerson Msigwa, yeye ameandika what is ugali? What is ugali? Hili ni neno ambalo tumelisikia katika hiyo video hapo ambayo alikuwepo TIFFAH na Shilole na Mama T mwenyewe walikuwa wanapiga story. Sasa kuna muda Shilole akamwambia kwamba do you know ugali? Kwa hiyo Mama T naye akamuuliza TIFFAH, TIFFAH do you know ugali? Ni kitu ambacho wamezungumza hapo. Kuna jamaa hapa akaja aka comment kwamba what is ugali? Na kuna huyu jamaa hapa akasema kwamba huyu TIFFAH wanamuogopa tu bure, hajui kitu. Kuna mtu hapa alikuwa amecomment hivyo.
Kuna mtu hapa ame comment sentence ambayo ameichapia Shilole akasema, ameandika kwamba did you eating before, yani ni broken fulani hivi aliipiga Shilole, imefurahisha sana watu. Kwa hiyo watu wamekuwa wanamsupport sana, wamefurahi sana kitu ambacho Shilole amefanya. Huyu hapa anaitwa J Breezy ameandika kwamba mtoto hajui ugali. Huyu hapa pia anafahamika kwa jina la Zena. Zena amesema kwamba sema umetisha sana dada Shilole. So watu ni kiukweli ni kwamba watu wanamkubali sana Shilole. Huyu hapa Tanzania Oxygen amesema kwamba Shilole nakupenda bure. Dada Shishi you are perfect, nakupenda. Yani watu wengi sana kiukweli wanamkubali sana Shilole na vituko vyake. Pia vile vile kuna clip nyingine ambayo aliposti mapema zaidi akaandika kwamba Leopard Night, yani chui, yani ni Leopard Night ni kama chui kwa sababu alikuwa amematch yani nguo ambayo gauni ambalo amevaa Shilole na gauni ambalo amevaa Mama T, yani Zari the Boss Lady, yote yalikuwa ni kama ya chui chui hivi. Kwa hiyo Shilole hapa akaandika kwamba Leopard Night, sipping champagne with my sugar Mama T, yani Zari the Boss Lady. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, nikaona nikusogezee hiyo update. Ni habari ambayo kiukweli ilikuwa inafurahisha sana na imefurahisha watu wengi sana. Katika hii clip nyingine ambayo Shilole alikuwa anakunywa champagne, ni kwamba alikuwa anakunywa champagne, ni kwamba pia comment zimekuwa ni nyingi sana. Kuna jamaa hapa amesema kwamba Shilole kwa kujipendekeza, we ujambo, ndo maana unanenepa ovyo, walikuwa wanacheka. Alafu kuna mwingine hapa anafahamika kwa jina la Official Suleiman ameandika kwamba sasa hivi Zari kila mtu ni shoga yake. Ushamba wa bongo, acheni shobo. Kuna mwingine hapa amesema kwamba ameandika hapa, huyu hapa anafahamika kwa jina la Baina Trending, yeye ameandika kwamba najua tumeongea naye Kiingereza kama amekuelewa, Bwana asifiwe. Watu wanaendelea kuzungumzia issue zima ya Shilole na vitu ambavyo anavifanya, zile comedy zake za kuongea Kiingereza na vitu vingine kama hivyo. Hapa Mwajuma amesema kwamba ole wako utoke hujui Kizungu. Yani Shilole asije akatoka pale akiwa hajui Kizungu wakati ni walimu ni wengi, yani pale anajifunza Kiingereza yani practically, yani kwa vitendo, kwa sababu pale kila anapogeuka ni ungenge tu, Zari ungenge, Tiffah ungenge, yani hivyo. Kwa yani anakuwa amejifunza Kiingereza kwa style hiyo hapo. Huyu hapa ameandika oh I love you mama I love you Zari. Huyu hapa ameshow love kwa Zari. Ni vitu kibao yani, nakupenda sana Shishi. Tena mmevaa sare, yani amezungumzia issue ya kuvaa sare kati ya Shilole na Mama T, yani Zari the Boss Lady. Karima Story amekuja ameandika hapa ui dada kama dada. Yo, so hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Winfrida ameandika kwamba wenye wivu wajinyonge na vitu kama hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen siku ya leo kati ya Shilole na Zari the Boss Lady. So all in all ni kwamba ni kitu ambacho kizuri, wame have fun, Shilole kawapelekea chakula, wamekunywa champagne and then mambo yakawa hivyo, akaweka clip Instagram, tumeshare naye. Imependeza sana. Dondosha maoni yako katika comment section na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya update zaidi.